Mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa ya Junior Media. Kutokea hapa nikukumbushe kabisa, kama bado hauja subscribe, usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Na tukianzia nchini England, ligi ya EPL ambapo Aston Villa imeifunga Arsenal goli 1-0 katika uwanja wa Villa Park, matokeo ambayo yanaifanya Villa kubaki katika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 35, wakati Arsenal ambayo huo ni mchezo wake wa pili kupoteza msimu huu imebaki nafasi yake ya pili ikiwa na alama 36, huku Liverpool inaongoza msimamo ikiwa na pointi 37. Msimu huu wa 2023 na 2024 katika ligi hiyo Aston Villa, Man U na Bournemouth, ambapo Man U imekubali kuchapwa magoli 3-0 kutoka kwa Bournemouth katika Premier League. Kinakuwa kipigo cha saba katika mechi 16 za EPL 2023 2024. Aidha, nahodha wa Man U Bruno Fernandes amepewa kadi ya njano katika mchezo huo, hivyo ataikosa mechi inayofuata dhidi ya Liverpool kwa kuwa na jumla ya kadi tano za njano. Hayo ni matokeo ya Bournemouth pamoja na Manchester United kule katika msimamo wa ligi yao ya Premier League ya EPL. Na kwingineko katika mashindano ya ngao, timu ya Simba Queens na Yanga zimeweza kucheza ngao ya jamii. Simba Queens ya tinga fainali kwa kuichapa Yanga Princess. Kikosi cha timu ya soka ya wanawake ya Simba Queens kimefanikiwa kuingia fainali ya ngao ya jamii ya wanawake 2023 kwa kuifunga Yanga Princess kwa penati 5-4 katika nusu fainali iliyopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Timu hizo zilifika hatua hiyo baada ya matokeo ya 0-0 katika muda wa kawaida. Hivyo Simba Queens itavaana na JKT Queens katika fainali baada ya kuingia hatua hiyo kwa ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Fountain Gate Princess. Hii ni kwa timu za wanawake ambazo zinacheza ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ngao ya wanawake. Mwanamichezo, ni kukumbusha kabisa kama bado haujasubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Usisahau kuniandikia ujumbe wako na nitausoma na itakuwa poa kabisa. Usisahau pia na kushare. Nikukumbushe kabisa kama bado haujashare, ushare pia na kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumeupload video zetu hewani. Nikutakie siku njema, asante kwa kutazama na asante kwa kunisikiliza. Nikutakie siku njema, bye bye.